Mimi naitwa Askofu Mapuli, kama alivyotangazwa, kama alivyosema mtangazaji wetu.
Katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Nimekuletea neno hili la uzima ili kusudi tushirikiane pamoja nawe kwa baraka hizi za Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Na neno hili lina kichwa cha habari kinachosema maziwa ya akili yatokanayo na neno la Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Maziwa ya akili yatokanayo na neno la Mungu. Na tunaanza na kitabu cha Petro kwanza, ile sura ya 2 na mstari wa 2.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Msomaji wangu, naomba usome.
Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2 nasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu. Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Niombe kwa neno hili. Baba Mungu, asante kwa neno hili ambalo umetupa siku ya leo. Naomba litawanye masikioni mwa wasikilizaji wote, lipate manufaa, afya zao zijengwe na akili zao zitengenezwe.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Unazungumza Mungu wetu juu ya maisha yetu, unataka kutengeneza maisha yetu kuwa bora zaidi katika utumishi tulionao na katika namna zote tunazokutumikia Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Kwa jina la Bwana wa majeshi Mungu wetu, katika Yesu Kristo naomba, amen.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Neno hili maziwa ya akili yanayotokana na neno la Mungu ni somo ambalo litakusaidia wewe msikilizaji wangu pamoja nasi sote, kwa maana ni neno la Mungu lililo hai, neno ambalo limevuviwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Nalo ni neno ambalo ukilisikiliza kwa makini, baraka za Mungu zitakuweko juu ya maisha yako, nawe ukilipokea na kuliishi, litafanya maisha yako kuwa ya tofauti.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Litajenga misuli katika maisha yako ya ukiutumishi, nawe utamtumikia Mungu kwa baraka zake zote.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Maziwa ya akili yasiyogoshiwa ni maziwa ambayo tunaweza kusema kwamba ni maziwa ambayo hayajachanganywa na chochote.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Maziwa yasiyogoshiwa ni maziwa yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, kwa sababu neno la Mungu linajitegemea, halihitaji kuchanganywa na kitu kingine chochote.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Ni neno ambalo ni fresh, kama unavyoona maziwa yakitoka ama kwa mnyama ama kwa binadamu, huwa ni maziwa ambayo ni fresh, hayahitaji mchanganyiko wa kitu kingine.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Hata wataalamu wa afya wanasema mtoto anapozaliwa anyonye maziwa ya mama yake kwa muda wa miezi 6. Kwa maana gani?
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Asichanganyiwe na kitu kingine, yawe yale yale. Yanajenga sana afya ya mtu, pia yanatengeneza akili yake. Lakini Mungu naye anaona hivyo hivyo kama ambavyo watu wataalamu wanavyoona ya kwamba neno la Mungu linajenga afya.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Kadri unavyolila na kuliishi neno la Mungu linatengeneza maisha ya ajabu sana katikati ya mwanadamu. Linatengeneza misuli ya kipekee.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Kwanza linajenga ufahamu mpya katika akili za mtu. Linatengeneza ufahamu wa kipekee katika akili zake. Mtu yeyote anayeliishi, mtu yeyote anayelisoma, hiki ni chakula cha kipekee mno ambacho Mungu ametupatia wanadamu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Na hivyo hili neno tunalolisoma katika Biblia zetu, tukilishika na kuliishi na kuendelea kulifanyia kazi, linatenda matendo makubwa mno ya ajabu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Na leo ninakuletea neno hili liweze kufungua hata ufahamu wako na uelewe kwamba neno hili litakwenda kutengeneza na kubadilisha akili ya mtu yeyote anayelisikiliza, litamfanya tena kuwa mpya na wa namna zake za kitofauti.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu
Haleluya.
Amen.
cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Maziwa ya akili yasiyogoshiwa hurutubisha fahamu, hurutubisha mawazo, akili na uelewa wa mtu, ili tupate kumjua vizuri Mungu wetu.
Kipindi cha Saa ya Bwana wako na
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu.
Mungu alipenda, alisema, alituletea neno hili katika Biblia ili tulisome na pia tujifunze na pia tutendee kazi yale ambayo tunajifunza yaweze kutusaidia.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alisema habari za neno lake ili mtu awe kamili, mwenye afya na akili iliyokamilika, lazima apokee neno la Mungu kutoka chombo ambacho Mungu amekitengeneza au amekihakikisha, yani mtumishi wake.
Karibu cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu. Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Tunakwenda kusoma hivi katika kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 3 na mstari wa 16 na 17. Naomba msomaji wangu nisomee hapo.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Tasoma katika jina la Yesu. Inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu
Karibu katika kipindi cha Saa
na kuwaonya watu makosa yao
makosa yao na kwa kuwaongoza
na kuwaongoza
na kwa kuwaadibisha katika haki,
na kuwaadibisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu aweze kuwa kamili,
ya Bwana kwa mahusiano na
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo. Je, ni neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu ndio linalokusababisha wewe kutenda matendo mema ya kimungu, kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu, kumuishia Mungu, kumtumikia Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Na ili uweze kutenda kazi ambayo Mungu anatamani ungelitenda, lazima uliishi kwanza neno la Mungu, ulikubali, ulipokee, uliishi katika maisha yako.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Ninapohubiri hapa leo katika kituo hiki, ninaamini kuna watu wanaofuatilia.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Kuna watu ambao wangependa maisha yao au hali zao za maisha zibadilishwe kwa neno la Mungu. Na mimi naamini neno la Mungu haliwezi kushindwa kubadilisha maisha ya watu. Watu wengi walitegemea sana neno la Mungu liweze kuwasaidia.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Hata Mungu mwenyewe anaangalia watu wake ikiwa wamepokea maneno ya Mungu yaweze kuwasaidia katika maisha yao. Tunaposoma Zaburi 14 mstari wa 2, Biblia inasema Mungu anawachungulia wanadamu aone kama wapo watu wenye akili njema.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Akili inatokana na kusoma neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu, kulipokea neno la Mungu. Anapoangalia duniani anaona wanadamu wana shughuli zao, wala hawana habari na neno la Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Hawataki kupokea mafundisho katika neno la Mungu, ambamo ndimo tunapokea akili na ufahamu. Lakini Mungu anasema, nikawaona wanadamu hawana namna ya kiu, hawana namna ya moyo wa kupokea haya maneno.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Hebu soma hapo tuone Mungu anavyochungulia wanadamu duniani na kuwaona jinsi ambavyo wana shughuli zao, lakini hawana hamu kabisa na neno la Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Naye anasemaje?
Nasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu
Mungu akawachungulia wanadamu,
aone kama yuko mtu mwenye akili
unaona, aone kama yuko mtu mwenye akili
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
amtafutaye Mungu.
amtafutaye Mungu. Akili inatokana na nini? Nimesema pale mwanzo kwamba akili inatokana na kunywa maziwa ya akili. Maziwa ya akili ni neno la Mungu.
Amen.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Neno la Mungu unapoishi, ukilitumia, ukiendelea kulisikiliza, litaendelea kujenga afya yako ya kipekee ya kiakili. Biblia inasema Mungu anaangalia watu wenye akili duniani.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Anatamani kuona watu wamejengwa, wana misuli mizuri katika roho zao kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni maji.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Kadri unavyolipenda neno la Mungu na kuliishi, ama unavyolitafakari neno la Mungu, linatengeneza kitu katika maisha yako. Ndiyo maana Mungu anasema, naangalia duniani nione kama yuko mtu mwenye akili.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Mwenye akili ni mtu anayemtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili yako itahesabika tu kwa Mungu ikiwa kweli unamtafuta Mungu na unampenda Mungu. Na Mungu anapoangalia na kutana na wewe, ukiangalia maneno ya Mungu, ukiangalia na kupenda kusoma neno la Mungu na kuendelea kuliishi, ndivyo Mungu anavyoweza kufurahia aonapo mambo kama hayo.
Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu. Karibu Saa ya
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Hata watumishi wa Mungu wengi, ukiondoa watumishi wa Mungu, naenda hata serikalini, katika nchi zote duniani, wanatamani wapate mtu mwenye akili iliyomweka kwenye nafasi zao.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Akili ya namna gani? Sio akili ya kusoma tu kitabu cha darasani, lakini ni akili ya Mungu, mwenye hofu ya Mungu, mwenye kumwogopa Mungu, anayemtazama Mungu na anayeshiriki maneno ya Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Huyo ni mtu wa maana sana katika serikali zote duniani. Biblia inasema ya kwamba hata watu wa zamani katika Biblia hii tunaoisoma leo walijitahidi kutafuta mtu mwenye akili ya neno la Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Tusome maandiko katika Kumbukumbu la Torati 1:13. Wakati huo ni Mungu anamwagiza Musa.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Anamwagizaje Musa? Anamwagiza Musa achague watu wenye akili. Akili itakuwa imetoka wapi? Ni wale ambao Mungu amewawekea neno ndani mwao, na lile neno linafanya kazi ndani yao.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Maisha yao yanamtegemea Mungu, hivyo wamejifunza kwa Mungu, na kujifunza kwa Mungu tunajifunza kutokana na neno la Mungu. Naomba unisomee maandiko machache hapo katika sura ya kwanza ya Kumbukumbu la Torati ya sura 13 hadi 17.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Inasema, jitwalieni watu wenye akili na fahamu,
Ndiyo. Huyu ni Mungu anamwagiza Musa, jitwalieni watu wenye akili na fahamu,
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
watu wanaojulikana
watu wanaojulikana
kwa kadiri ya kabila zenu,
kadri ya kabila zao,
nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu.
nitawafanya waweze kuwa viongozi.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na
Nanyi mkanijibu mkaniambia,
Watu wakasema,
Mungu.
jambo ulilonena ni jema la kufanya.
ulivyosema ni jema na tumekwisha kulifanya.
Basi nikatwaa vichwa vya kabila zenu wenye akili
Watwaa vichwa vya kabila za wana wa Israeli wenye akili
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
waliojulikana, nikawafanya wawe vichwa juu yenu,
waliojulikana, akawafanya wawe viongozi katikati yao, akawafanya kuwa maakida wa maelfu
maakida ya elfu elfu
Karibu katika kipindi
elfu,
na maakida ya mia mia
cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
akawafanya maakida wa mia moja mia moja, akawafanya maakida wa hamsini hamsini na maakida wa kumi kumi,
na maakida hamsini hamsini na maakida ya kumi ya kumi na wenye amri
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
na wenye amri za kutekeleza katika majukumu yao kwa kadiri ya kabila zao.
kwa kadiri ya kabila zenu. Nikawaagiza wakati ule waamuzi wenu,
Akawaagiza wakati huo wa Israeli, akawaambia,
nikawaambia, sikilizeni ninyi maneno
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika
sikilizeni ninyi maneno
kati ya ndugu zenu,
wako na Mungu.
kati ya ndugu zenu, mkawaamue kwa haki kati yao, kati ya mtu na ndugu yake.
mkaamue kwa haki kati ya mtu na nduguye na mgeni aliye pamoja naye.
Kipindi cha Saa ya Bwana ushirika wako na Mungu.
Lakini lazima mtu huyo awe na akili.
Msitazame nafsi za watu katika hukumu, nafsi za watu katika hukumu.
Msitazame nafsi za watu katika hukumu,
Mwasikize wadogo wakubwa sawasawa.
muwasikilize wadogo na wakubwa sawasawa,
Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Msiche uso wa mtu awaye yote,
msiche uso wa mtu yeyote.
kwa kuwa hukumu ni ya Mungu.
Hukumu ni za Mungu,
Na lile neno liwashindalo
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
na lile neno linalowashinda mlilete kwangu, na yeye atalisikiliza.
nami nitalisikiliza.
Lakini amesema nachagua watu wenye akili. Tafuta watu wenye akili. Akili ya namna gani?
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Ambao maziwa ya akili yalishakaa ndani mwao. Maziwa ya akili ni neno la Mungu. Bila neno la Mungu, akili za kawaida hizi hazijatosha kamwe.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Ni lazima mtu ajishirikishe katika maneno ya Mungu, yajenge akili yake. Hata watu wanaowekwa kwenye nafasi za kifedha wanawekwa watu wenye akili ya Mungu ambaye anaogopa, vinginevyo mtu huyu ataiba.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Watu wamekosa hofu ya Mungu, na ndio maana wanatenda mambo ya ajabu sana katika sehemu zao za kazi, iwe shirika. Katika mashirika wanatafuta wenye akili, watu wenye akili, lakini wenye akili ya neno la Mungu, wanaogopa Mungu, wanamhofu Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Hawa ni watu muhimu sana katika maisha ya kampuni ama maisha ya serikali ama katika maeneo yote wanakowekwa, maana wanajua kwamba tukimweka mtu huyu atakuwa ni mwaminifu, atatenda kazi kwa uaminifu, kwa weledi.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Kumbe hata serikali za kidini za zamani, Biblia inasema anaagizwa Musa alete watu wenye akili.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Akili inatokana na kugoshiwa, maneno yasiyogoshiwa, maneno ya Mungu yaliyosafishwa ambayo ni freshi, wamekula neno la Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Nakwambia msikilizaji wangu, mahala pale ulipo, ulisikilize neno la Mungu.
Lijenge ufahamu wako wa kipekee, liweze kukusaidia kujua ya kutenda leo na kesho, maana Mungu aliye hai ameliweka neno hili lipate kutusaidia.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Na Biblia inasema kama hapo tuliposoma kwenye Timotheo wa pili ile 3, likae kwa wingi neno la Mungu ndani yako, liweze kuamua maisha yako, liweze kuamua maisha ya wengine.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Unaona kama mtu huyo anatafuta watu watakaoamua mashauri. Kwa watu 100 akikaa nao aamue mashauri yao, lakini kwa watu 50 50 aamue mashauri yao, kwa watu 10 10 aamue mashauri yao, lakini awe na akili ya neno la Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anachungulia duniani aone kama wako watu wenye akili, akili ya neno la Mungu, akili ya ufahamu kumjua Mungu.
Karibu cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Mtu yeyote anayemjua Mungu ana hofu ya Mungu, anamwogopa Mungu, anatamani atende sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tutasoma tena neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 41.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Tumuone mfalme mmoja, naye alikuwa anatafuta watu wenye akili. Anatafuta watu wenye akili kwa sababu gani? Ufahamu wao uwe ufahamu uliotengenezwa, ulioandaliwa.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Soma 41:37 hadi 40.
Tasoma katika jina la Yesu. Nasema, neno hilo likawa jema machoni pa Farao
Naam. Neno hili likawa jema machoni pa Farao
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
na machoni pa watumwa wake wote.
na machoni pa watumwa wake wote.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu
Akawaambia watumwa wake, tutapata wapi mtu kama huyu,
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa
mwenye roho ya Mungu ndani yake?
mwenye roho ya Mungu, mwenye hofu ya Mungu, mwenye kumtafuta Mungu, mwenye kutamani Mungu ndani yake?
mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa
Akamwambia Yusufu,
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana
Mungu amekufahamisha hayo yote,
kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote,
kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
hakuna mwenye akili na fahamu kama wewe.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
Wewe ndiye utakuwa juu ya nyumba yangu,
Karibu katika kipindi cha Saa
na kwa neno lako
na kwa neno lako
ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
watu wangu watatawaliwa.
watu wangu watatawaliwa.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Ni kwenye kiti cha enzi peke yake ndiyo mimi nitakuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu msikilizaji wangu unayenisikiliza mahala popote pale, ni kwamba Mungu anatamani kupata watu wenye akili, wenye ufahamu, wenye hofu ya Mungu, ili waweze kutumika katika maeneo mbalimbali.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu. Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Hata wewe mahala ulipo, ukiendelea kusimama na Mungu, kuendelea kusoma maneno ya Mungu, kuendelea kuchirisha maombi, kuchirisha maneno ya Mungu na kuomba, pamoja na kumshukuru na kumpendeza Mungu, Mungu ataanza kubadilisha fahamu zako, atabadilisha akili zako, ataongeza ufahamu wa kipekee juu yako.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Katika kitabu cha Rumi 28 mstari wa 28 na 29, mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 28 na 29, anasema kama mtu ameshindwa kuwa na ufahamu wa kimungu, Mungu naye anamuacha.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Mtu aliyeachwa na Mungu hawezi kufanya mapenzi ya Mungu, lakini mtu ambaye anashikamana na neno la Mungu, Mungu atakuwa pamoja naye.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Hebu soma kitabu hiki cha Warumi 1:28 na 29.
Inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na
Kama watu
zao,
Mungu.
wanakataa kuwa na Mungu kwenye ufahamu wao,
Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa.
Mungu naye anawaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Wamejawa na udhalimu
Hao watu watakuwa wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa za kila namna, wamejawa
wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda
Karibu katika kipindi
husuda
na uuaji
cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na
na uuaji
na fitina
ushirika wako na Mungu.
na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya.
na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Kukosa neno la Mungu ni kukosa maarifa na fahamu, ni kukosa akili. Akili inajengwa kwa neno la Mungu. Mungu anapokuwa pamoja na wewe, unapopenda kujishirikisha kuwa karibu na Mungu, kwanza utaendelea kupenda Mungu, utaendelea kupenda maombi, utaendelea kupenda kushirika naye, na Mungu ataendelea kutengeneza fahamu zako vizuri.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Mungu awabariki mno kwa neno hili ambalo nawaletea siku ya leo, likusaidie.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Mungu analalamika juu ya Hosea, anasema ya kwamba wanangu wanaangamia kukosa maarifa, kwa kukosa ufahamu, kukosa neno la Mungu kuna kuweka katika mazingira magumu.
Uharibifu wa adui anaweza kuingia kwako kwa wakati wowote, kwa sababu neno la Mungu linazuia uharibifu, linazuia kila aina ya mateso ya mwanadamu.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Na unapokuwa umejaa vizuri neno la Mungu linaweza kukusaidia kushinda kila vita vinavyokuja vya kiroho.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Unaweza ukawa muombaji mzuri, unaweza ukawa mhubiri mzuri, unaweza ukawa mtu wa Mungu anayefaa. Unapofaa namna hiyo, unawafaa watu wote, hata wanaolio kwenye mazingira yako.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Wako majirani zako, wanahitaji sana msaada wako, wanahitaji neno lako, wanahitaji ushauri wako. Lakini ukiwa hauna ufahamu wa kimungu, utamshauri nani? Hauna mtu yeyote wa kumshauri mwingine.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anamkabidhi mamlaka ya kuongoza Israeli watu milioni 3.5 au na zaidi ya hapo, kama milioni 3 hivi na laki sita, Joshua alikuwa anasimama na silaha ya neno la Mungu pekee.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Alimwambia, neno hili lisitoke kinywani mwako, yatafakari maneno haya usiku na mchana, ndipo utakapoweza kufanikisha njia yako.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Huwezi kufanikiwa bila neno la Mungu. Huwezi kufanikisha njia zako bila maneno ya Mungu, bila neno la Mungu ambalo limetolewa kwa ajili ya watu wote, ili wakilipokea wapate wokovu, wapate baraka, wapate uzima, wapate kuponywa, wapate kufunguliwa.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Joshua 1 mstari wa 8, hatutasoma, inasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kikae kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, ili yaweze kwenda sawasawa na makusudi yale ambayo Mungu mwenyewe ametaka.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Huwezi kwenda na kusudi la Mungu ikiwa neno la Mungu halimo ndani mwako.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Neno la Mungu linapokuwa ndani mwako litakusaidia wewe kwenda sawasawa na mpango wa Mungu. Maisha ya kimungu utayaishi vizuri, na Mungu ataendelea kusimama pamoja na wewe na ataendelea kukuonyesha njia zake.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi inapatikana hapa Maswa katika kanisa la EAGT Nyalikungu. Wowote wanaopenda kujishirikisha na maneno ya Mungu, mafundisho yanaendelea kufanyika katika vipindi vyetu hapo kanisani.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Bwana kwa mahusiano na ushirika wako na Mungu.
Karibu sana na kualika, lakini kwa sasa niishie hapa ili Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, akutie nguvu, akubariki kuyapokea maneno ya Mungu.
Unayetenda miujiza, unayeponya magonjwa, ni wewe peke yako, hakuna kama wewe usiyebadilika. Tunakusifu. Sifa ni kwako Bwana, sifa ni zako Mungu Yawe, Yawe, usiyebadilika, Yawe, wewe ni Mungu wa milele, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa milele, haubadiliki kamwe. Yawe, Yawe,
Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe.